Yes, ni siku nzuri kweli kweli, ni Jumapili fulani tulivu, siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 10. Ni Jumapili fulani imekuwa poa kweli kweli katika nchi yetu Tanzania, na pia vile vile imekuwa Jumapili fulani ambayo ya kibabe kweli kweli haijai kutokea katika wiki hii. Bwana, ni habari nzito kweli kweli imetufikia hapa studio kuonyesha wazi kwamba Harmonize amepata dili lingine katika nchi ile ya Marekani, katika mitaa ile ya New York City. Bwana, hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni dili gani ambalo Harmonize amelipata katika siku ya jana katika mtaa ile ya New York City, katika mitaa ile ya Marekani. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndiko subscribe, kwa sababu hiyo itakufanya wewe kuwa karibu na sisi, na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town, na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Tukianza na habari yetu, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize ameenda Marekani katika tour yake moja tu, na ameenda kule kwa lengo moja kwa ajili ya tour yake ile Harmonize World Tour, na pia vile vile aliondoka hapa nchini Tanzania siku ya tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na pia tunaona wazi kwamba ametembelea vitongoji vitano mpaka dakika hii katika nchi ya Marekani. Ametembelea Ohio, ametembelea Texas, ametembelea Phoenix, ametembelea Las Vegas, na pia siku ya juzi hapo alitembelea katika mji ule wa New York City, na ndiyo yuko katika mji huo mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, yupo katika mji huo wa New York City, na madili mengi sana amekuwa akipata katika mji huo wa New York City. Hivyo basi siku ya leo nitaenda kuonyesha wazi kwamba Harmonize amepata dili lingine jipya kabisa katika nchi ya Marekani katika mji ule wa New York City, na inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang wamekuwa ni watu wa bahati kweli kweli katika msimu huu na katika mwaka huu, na wakuonyesha wazi kabisa wao kama wao wamekuwa wakijipanga vizuri kuonyesha wazi kwamba wanafikisha kile kitu ambacho wamekipanga katika nchi ya Marekani katika tour yao ile ya Harmonize World Tour. Ewa, sasa tuna wazi kwamba siku ya juzi walikuwa wakiperform katika jukwaa moja na wasanii mbalimbali katika nchi ile ya Marekani wakitoka nchi mbalimbali za barani Afrika kama Nigeria, kama la Ethiopia. Ni dili ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la One Africa Music Festival. Hili ni dili ambalo lilikuwa pale limeandaliwa na Lamada, na pia vile vile lilikuwa ni dili ambalo lilikuwa limeunganisha wasanii mbalimbali kutoka barani Afrika, ikionyesha wazi kwamba wao kama wao waweze kufanya kitu ambacho cha tofauti katika nchi ya Marekani na kutumbuiza nyimbo mbalimbali katika mji ule wa New York City. Sasa tunaona wazi kabisa wa Nigeria ndio walikuwa wengi katika show hiyo ya One Africa Music Festival. Wa Nigeria ndio walikuwa wengi kweli kulinganisha na wasanii wengine kutoka barani Afrika. Wa Nigeria ndio walikuwa wengi kuliko Waafrika wengine. Sasa tunaona wazi kabisa nchi ya Afrika Mashariki, yani nazungumzia Afrika Mashariki katika Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na Tanzania, hakuna mtu ambaye amewakilisha nchi yetu kama Harmonize. Yani Harmonize ndio alikuwa akiwakilisha nchi ya Afrika Mashariki, na pia vile vile amekuwa ni Mtanzania wa kwanza kuwa katika stage hiyo ya One Africa Music Festival, yeye pamoja na Ibra. Lakini Ibra hakupata bahati ya kutumbuiza katika stage hiyo kwa sababu yeye kama yeye alikuwa hajaalikwa katika stage hiyo, na pia vile vile ameenda kumsindikiza kaka yake ama blaza wake huyu kutoka label ya Konde Gang Music Worldwide ambaye ni Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa Harmonize kwamba sasa hivi amekuwa na muziki wake umekuwa zaidi zaidi na unazidi kutanuka katika nchi ya Marekani, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamekuwa wakifanya kitu kizuri, ndio maana wanaenda kumwalika katika matamasha makubwa katika nchi ya Marekani na kujumuika na wasanii wakubwa katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, sasa tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize alipata dili hilo la One Africa Music Festival na lilipata nyingi kweli kweli, kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye ameweza kuperform nyimbo tatu katika show hiyo. Baada ya hapo akaenda katika stage nyingine, ikionyesha wazi kwamba alikuwa na tour yake ile ya Harmonize Tour. Hivyo basi akaamua aperform nyimbo tatu, na baada ya hapo akaachia wasanii wengine waweze kutumbuiza katika jukwaa hilo la One Africa Music Festival, na yeye akahamia katika jukwaa lingine ili mradi tu kutimiza ahadi na lengo ambalo limekuwa katika jarida lake lile la Harmonize Tour. Sasa ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kwamba Harmonize amekuwa na tour yake ya Harmonize World Tour, lakini tangu amefika Marekani ameweza kupata madili mengi mengi katika nchi hiyo Marekani, kutokana na kwamba muziki ambao anafanya yeye katika nchi hiyo ya Marekani umekuwa ni muziki pendwa, na pia vile vile watu wengi wamekuwa wakimngojea kwa hamu kweli kweli msanii huyo Harmonize katika nchi hiyo ya Marekani, na amekuwa akifanya kile kitu ambacho amekusudia kufanya, ndio maana watu wamekuwa wakipenda muziki wake katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa ukiangalia kwa makini unagundua kwamba alipata dili hilo la One Africa Music Festival, lakini pia juzi juzi tu hapa amepata dili lingine ambalo linafanyika jina la Live Boss ID ambalo linafanyika siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 10, siku ya Ijumaa. Hivyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akipata madili mengi mengi, amekuwa amepata dili tatu katika nchi hiyo ya Marekani tangu amefika katika tour yake ya Harmonize Tour, amepata madili matatu katika nchi hiyo ya Marekani. Haya ni madili makubwa kweli kweli kulinganisha na tour yake ya Harmonize Tour, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye na anashukuru Mungu na kile kitu ambacho anakipanga kutokea katika nchi ya Marekani kinaenda sawa kweli kweli, na kinaenda mambo kama yalivyotarajia kupangwa, basi ndio yanaenda vile vile kama yeye alivyopanga. Sasa tukiangalia kwa makini hivyo, hii ni dili lingine ambalo linafanyika la Live Boss ID. Kiwango cha chini cha kuingia katika kumuona Harmonize kuingia katika show hiyo ni $50, na pia vile vile hii ni watu wa kawaida kuweza kuingia katika show hiyo ya Live Boss ID ni $50, lakini kwa VIP ni $100. Basi ukiangalia kwa wewe umakini wako utaweza kugundua kwamba VIP ni $100 na watu wa kawaida in general ni $50. Bwana, inaonyesha wazi kabisa Harmonize ameweza kutoa kitu ambacho ni pendo kweli kweli katika nchi ya Marekani. Ndio maana Wamarekani wameweza kumpa madili mbalimbali katika nchi ya Marekani, kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye anafanya kitu kizuri kweli kweli na kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa wasanii wa hapa Tanzania kufanya kitu ambacho anakifanya Harmonize katika nchi ile ya Marekani. Sasa watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuona wazi kabisa Harmonize amepata madili mengi mengi na amepata madili makubwa katika nchi ya Marekani, na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza na baadhi ya watu wamekuwa wakimdharau na kutoa maneno machafu ambayo sio mazuri kwa upande ule wa Harmonize na sio mazuri kwa upande ule wa kuwakilisha nchi ya Tanzania kwa msanii huyu Harmonize ama Konde Boy. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kuna huyo hapa la Norbert Deo anasema kwamba Harmonize kama Harmonize nakubali miaka 100 kaka, mziki wako unapenya katika engo zote za dunia, kaza kaza. Inaonyesha wazi kabisa kuna mwingine huyo hapa la Francis Caesar anasema kwamba mimi kama mimi nimependa fulani, nimependa na nimefurahi kuona Harmonize unazidi kutanua mziki wa Bongo Flava katika nchi ya Marekani. Pia kuna mwingine huyo hapa anafahamika jina la Steven Mtemela anasema kwamba mimi kama mimi lazima siku hiyo show ya Boss ID nitakuwepo katika nchi ya Marekani katika mitaa hiyo ya New York City na nitalipa VIP. Huyo ni Steven Mtemela ameahidi kwamba yeye kama yeye ataingia katika show hiyo ya Live Boss ID na ataweza kulipa show hiyo takribani $100. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua watu wengine wanamzidi kumsifia na kuna baadhi ya watu wanamponda. Kuna baadhi ya watu nitakusomea comment zao zikionyesha wazi kwamba wao kama wao wapo upande ule wa WCB na wapo katika upande ule wa kumponda Harmonize. Kuna kama kwa mfano kuna huyu hapa anafanya la Cuthbert William anasema kwamba mimi kama mimi Harmonize sidhani kama unafanya kitu ambacho umekitarajia katika muziki wako, bora tu angekuwa Diamondplatnumz ndio mtu mbaya katika nchi ya Marekani. Na pia kuna mwingine huyu hapa la Innocent Patrick anasema kwamba WCB for life. Basi Harmonize sidhani kama unajua chochote katika muziki, zaidi ni kuonesha wazi kabisa unapiga chuma tu na muziki basi kwako. Inaonyesha wazi kabisa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimsifia Harmonize na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimponda Harmonize kutokana na kwamba yeye kama yeye anazidi kufanya kitu ambacho wao hawakipendi kwa upande wao. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba wewe kwa maoni yako ni nani ni mwakilishi wa Tanzania yetu katika level za kimataifa, ukizungumzia swala lile la Bongo Flava katika nchi zile ya Marekani na katika muziki huu wa kizazi kipya katika dunia hii ya kizazi kipya. Na pia vile vile dondosha comment yako hapo kwenye comment section, tuambie ni nani unaona ni sahihi na ambaye anaweza kuwakilisha nchi ya Tanzania katika level za kimataifa katika nchi hizo za Ulaya na nchi zile za Magharibi. Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu ambayo ni subscribe, kwa sababu yote kufanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, naitwa El Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.